Hatuzungumzi nao kwa ubaya, tunazungumza nao kwa uzuri na tunashauriana, lakini kwenye sehemu ya fedha kuna ukakasi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tukija kwenye pati ya mashirikiano baina ya sisi ZFF na TFF, hapa kidogo naomba nielezee kidogo ili nipate kueleweka. Kiukweli hatuna mashirikiano mabaya sisi na TFF, tuna mashirikiano mazuri, lakini kuna vitu tu haviko sawa, na hapa nataka nieleweke vizuri. TFF na ZFF haya ni mashirikisho ya mpira wa miguu ambayo yako nchini Tanzania, isipokuwa tu ZFF iko Zanzibar, TFF iko Tanzania bara. Kwenye namna ya mashirikiano yetu kuna vitu haviko sawa. Kwenye utendaji kuna vitu vinamulika TFF ambavyo hatushirikishwi kwa umoja. Kwa mfano, timu za taifa za Tanzania hizi ni lazima mashirikiano ya pamoja baina ya ZFF na TFF kwenye kuchagua wachezaji, benchi la ufundi na mazingira mengine yote, lazima pawe pana uwazi na sisi wawepo washiriki wetu kule ili tuweze kutoa mawazo kwa namna moja nyingine. Kwa sasa hivi naweza kusema nasikitika kidogo kwenye hili kwa sababu yanaamuliwa mambo kule, hakuna mshiriki wa ZFF hata mmoja ambaye anaweza kutoa mawazo yake kule, na tunaona timu zinacheza na mazingira mengine kama haya yanakwenda. Lakini sisi kama shirikisho la mpira miguu tusema hatusiti kusema yale ya ukweli na kuwaelekeza wenzetu wa hapa mnakosea, twendeni hivi ndo sawa. Na mgeni rasmi niseme wazi tu kwa sababu kikao hichi ni halali na tunasema tunawekana sawa kwenye hili, lazima tujirekebishe. Na kwa sababu kuna mwakilishi huyu anamwakilisha Mheshimiwa Rais wa TFF, naamini wazi ana note, analichukua hili, lazima turekebishe kwa sababu tunatekeleza wajibu wetu kama Tanzania. Nafasi yao ya moja kwa moja iliyopata kule FIFA na CAF kama mwanachama moja kwa moja, kwa sababu kitu cha Umoja Mataifa automatically ukisema kitu cha Umoja Mataifa cha Tanzania hauwezi kuidisconnect Zanzibar, tupo pale. Sasa mimi nikamwambia wenzangu, basi hebu tukaeni kama viongozi tushauriane namna ya kulisolve hili. Kuna ugumu, ugumu upo mkubwa, na mimi niseme kwa sababu hawa wajumbe wangu wa mkutano mkuu huu wao ndio wananituma mimi kazi, lazima nirejeshe kwao wafahamu kwamba tunachokifanya kwenye shirikisho la mpira wetu wa miguu. Hatuzungumzi nao kwa ubaya, tunazungumza nao kwa uzuri na tunashauriana, lakini kwenye sehemu ya fedha kuna ukakasi. Na kwa bahati nzuri sisi tunashirikiana vizuri na wizara, tuliwapelekea wenzetu hili na wao pia wamechukua juhudi zao kama wizara kuwasiliana na Wizara ya Tanzania Bara ya Michezo, na tayari tumewaomba kwamba tuitishe kikao cha pamoja baina sisi ZFF, TFF, Wizara ya Zanzibar ya Michezo na Wizara ya Tanzania Bara ya Michezo, ili tuone kuna shida gani Zanzibar lile fungu likija na sisi tukapata same amount. Tujue kwamba kweli hizi fedha hazituhusu, basi tuone hazituhusu, kama zinatuhusu basi tuzipate. Lakini kama hiyo haitoshi, mahusiano yetu na kama ZFF na kimataifa, tumeshiriki vikao tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri katibu mkuu wangu tumewahi kushiriki baadhi ya vikao pamoja, lakini kama rais wangu hatujawahi kushiriki kwa umoja wetu kwenye vikao hivyo. Katika vikao lo shiriki pamoja na katibu mkuu wangu tulijaribu kuuliza pale pale kwenye mkutano ule, kwa sababu sisi ni wanachama moja kwa moja CECAFA, ile ndio sehemu yetu ya kuzungumza mambo yetu. Tulijaribu kuhoji baadhi ya vitu hata kama havipo kwenye ratiba na mazingira yale. Lengo langu hata wale waalikwa kutoka CAF na FIFA waelewe kwamba fedha inayoingia Tanzania ZFF hatuna sisi tunachokipata.